Naweza simamia mjengo, niko na architectures, niko na watu wa rangi, niko na watu wa mason. Naomba tu wajenge na jenga na Justina Syokau, unaweza kujenga na mimi, na pia unaweza nipatia opportunity kama wewe ni kampuni unipatie advertisement ili niweze kusimama tena. Na pia kama una event mahali nipigie simu na 0729 52 49 96, 07 29 52 49 96.
Pole pole.
Hiyo ni nambari yangu ya simu, unaweza niandikia message ama ukanipigia simu kama uko na event ama kama unataka kusupport wimbo mmoja. Niko na nyimbo 8 za worship, na wale ambao wananijua vizuri, napenda worship sana. Naomba mnishike mkono katika usanii nisimame tena. Mashabiki wa Citizen nawapenda sana na mnajua, na najua mahali mlipo mmekuwa mkiniombea. God bless you Citizen Radio, Ateya Melody, God bless you for calling me this morning. I know one day mtanipatia nafasi nikuje tena tuweze kuwapatia skiza kwa wingi. Muweke hii skiza, itawabariki, na najua hii wimbo watu wanaposikiza katika simu zenu itawabariki sana. Ni 5962040.
Sema pole pole.
Yaani skiza tune yangu ya najileta kwako. Watu wengine wanaita hii wimbo situation kwa sababu watu wako katika situation ngumu na hawajui waambie nani. Huu wimbo kuupata kwa simu yako ni andika the word skiza, weka space 5962040, 5962040 na utume kwa 811. Tuma kwa 811, utaweza kupata huo wimbo kwa simu yako, na God bless you so much. Also you can find me in Facebook, I'm Justina Syokau 2020. In Instagram, I'm Justina Syokau 2020, and in YouTube pale unaweza watch ule wimbo, video yake ni moto fire yanajileta kwako. Unajua maisha yamenifinya kweli, na God akanizungumzia na nikaona si vizuri mi nielewe hii message peke yangu, ninipewa Kenya niwaambie wakati kama huu ni wewe wanielewa. Mungu ndiye anakuelewa kwa kipindi unachopitia saa hizi. Nataka kuencourage kila mtu ya kwamba hali haikai. Mimi nilikuwa najua nitakufia ICU, nilikuwa najua nitakufa na hii skin disease, lakini God amenitoa hapo. Hata wewe Mungu atakuondoa kwa hiyo dhiki unayopitia. Wale ambao biashara zenu zimeenda chini, usiogope, Mungu ako na wewe na ataenda kukukumbuka. I'm a minister of hope now. I didn't know one day I can go back to preaching, but now I've gone back to preaching. God amenipeleka, amenisukuma, akaniambia pea watu moyo. Na ninaweza ambia Wakenya ambao mko hapo, kama uko kwa kitanda ya hospitali, kama mimi nimetoka mtu nilikuwa mahututi, Mungu na akutoe katika kitengo cha aibu.
Amen.
Mungu na akutoe. Mwenye amefuta madeni katika maisha yangu na akusaidie katika jina la Yesu. Na mwenye ameniinua tena kunipa kuona, kunipa kukua stable bila kujikuna. Na huyo Mungu amenitoa kwa aibu. Hii ugonjwa ilikuwa na aibu mingi sana, Melody.
Naam.
Mungu kama amenitoa kwa hiyo aibu, na akutoe kwa aibu.
Amen.
Mungu amenitoa kwa kuchekelewa. Saa hii watu hawana cha kusema. Watu walikuwa wanasema hata kufa hata usiende kumtembelea. Watu walikuwa wanasema anadanganya. Watu wanasema con lady. God amenitoa kwa aibu. Amenitoa kwa kona ya kuchekelewa. Mungu alituma kunguru. Unaona Elijah akiwa amechoka, Mungu alimtumia kunguru na ikamlisha, na malaika wa Mungu akamwambia jitie nguvu, the journey is great. I can tell everyone outside there. Mlipokuja mkanipa chakula, mlipokuja mkanitumia pesa nikalipa bills za hospitali. Mungu na awamwagie maji wakati mko katika ukame. Na Mungu awatendee na wa visit your needs in Jesus name. Amen.
Amen.